Ni vya nani? Ni vya Mungu. Yaani maisha yake ameyatoa kwa Yesu. Mwanafunzi hababaishwi na dhoruba anazokabiliana nazo, anapozitazama anamwangalia Yesu katika msalaba. Mwanafunzi anabidisha maisha yake kwa maombi, kwa maandiko matakatifu, kwa kushuhudia, kwa kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila siku hujihisi amepungua, na kwa sababu hujihisi amepungua, anajihisi kumtafuta Yesu katika maisha yake. Huyo ni nani? Ni mwanafunzi. Lakini mshiriki anajiona yeye ndiye yote, yeye ndiye amefika. Bila yeye kanisa haliendi, bila yeye mambo hayaendi. Na kuna wengine anakutisha kabisa, anasema ngoja niache nione, ngoja niache kutoa, tuone kama mtaendelea. Hao wote sio wanafunzi, ni washiriki. Yesu anatafuta mwanafunzi wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatafuta wanafunzi. Wanafunzi hawatang'ang'ana na makanisa. Sisi ndio kanisa mama. Hamjawahi kusikia hizo lugha? Sisi ndio kanisa, tuliwatenga sisi, tunaenda kufanya nini huko? Wao ndio waje. Wowote ni utoto wa kiroho. Kanisa la Mungu linakuwa kila wakati. Ndiyo maana ya utume. Utume lazima ukue, utume lazima utanuke. Lilikuwa ni kanisa, lilikuwa ni tawi, likawa kundi, likawa kanisa, likawa mtaa. Ndivyo kanisa linavyokuwa kila kukicha. Kwa hiyo unaposema wewe ni kanisa mama, ndio maana sasa unakuta mwingine anatoka hapa anakwenda mpaka kule, kwa sababu anajivunia kanisa hii. Muulize, mbona una Yesu sasa? Yaani unajivunia kanisa kuanza, hujui kama utakufa utaliacha. Badala ya kwenda kuanzisha utume kule aliko, ameng'ang'ana hapa tu, nitafia hapa, nitafia hapa, ila sio kufia kwa Kristo. Hiyo ndio hatari iliyoko. Lakini mchana wa leo tunakumbushwa ya kwamba tukubali kuwa wanafunzi na sio washiriki. Tukubali kuwa wanafunzi na sio nani? Washiriki. Wanafunzi hawaogopi, wanafunzi hawaoni changamoto, wanafunzi wanamuona Yesu akitenda kazi katika maisha yao, na ni kupitia maandiko tu matakatifu. Maana mahali fulani panaandikwa hivi, ni wale tu walio wanafunzi wenye bidii wanaosoma maandiko matakatifu watakao simama imara hadi mwisho wa pambano kuu linaloujia ulimwengu. Lakini washiriki kila wakati, hey, Trump amefanya.